Okay. So what's up Buzz TV, kama kawaida mimi naitwa Sasha. Hii ndio TV ambayo tunakuletea maswala kuhusu local football. Leo niko na fan mwingine wa Gor Mahia FC, labda tu ujiintroduce.
Kwa majina naitwa AUKA YAMO. A man from Ochwonyo Pasi, Kauma Massive, Kandiege Base, Homa Bay County, Raila Odinga Stadium.
Okay, sawa sawa. So Auka, leo umekuja kuona game ya Gor wakicheza na Kakamega Homeboys. Labda wewe una feel what is your prediction?
Prediction is very clear, my dear. Ijapokuwa tunajua tumefungwa wapi ama tumetueyoyo wapi, lakini ile makosa kidogo imefanyika, tunajua hii game ni yetu, ushindi tunaenda kushinda, ijapokuwa tunataka kuentertain hawa jamaa. Unajua hatuwezi kosa kwenda kucheza CAF na tushindwe pia kwa hii kikombe. That's impossible. Hiyo ni kitu hata we mwenyewe mnajua.
Okay, sa leo
Niliwaambia hii kikombe ni yetu, wapende wakatae, tunaenda nayo, wafanye nini, inaenda. Na dakika ya mwisho mlikuja mkaona, hata shemeji walisema afadhali ni sisi, na ikakuwa hivyo. Hii game tunashinda na hii game ni yetu.
Okay, sawa. We umesupport Gor Mahia tangu mwaka gani ama for how long have you been a Gor Mahia fan?
Swali mboga sana dadangu, na kujibu bila kugoogle. Mimi sio kusupport Gor Mahia kutoka mwaka gani ama kutoka lini. Mimi wakati niko mayai ndani ya tumbo ya mamangu nilikuwa mfuasi sugu ya Gor Mahia. Mimi nimezaliwa kama Gor Mahia. By the way, Bobby Ogola is my cousin. So mimi nimekuwa mayai, nimecheza ndani ya tumbo kama sijakanyaga dunia, nimekuwa mfuasi wa Gor Mahia.
Wewe kama mfuasi wa Gor Mahia tangu uzaliwe, hii squad ya Gor Mahia unaijua vizuri. Labda by the end of the season, ni mchezaji gani una feel kwamba atakuwa with the highest number of assists?
Very simple. We will not Google on that. Hii game ni yetu na wafuasi wetu wako imara na none other than Omala. Omala anaenda kufanya miujiza. Ijapokuwa injury hapa na pale, umeona hata tumechange goalkeeper. We are ready for the cup. Next season, this is the 21st century league. Sisi ndio tumechukua hii kikombe mara mingi kushinda hizi timu zote.
Labda ni timu gani ambayo inawapatianga pressure nyinyi kama fans wa Gor Mahia Kogalo?
Oh, ile kitu is go very simple, my dear. Don't ask me questions. Don't ask me answers. Ask me questions. Team ni mbili hapa Kenya. Kama sio FC ni Kogalo Gor Mahia. Hakuna timu ingine. Na kama tuwezi cheza na FC, hakuna timu ingine. Hii tumekuja tu kuentertain wa fans. Tumekuja kuentertain yenyewe watu waone hii kikombe, hii kikombe ni yetu, tunaenda nayo. Bila AFC Leopards, bila Gor Mahia hapa Kenya hakuna game.
Okay. Kogalo mlifaulu mkashinda your 20th league, yes. Lakini hamkwenda CAF Champions League. Wewe kama mfuasi na ule fan sugu wa Gor Mahia, labda una feel aje kivyako?
Very simple. That's a nice question and I would like to answer that. Hii imekuwa changamoto. Mmejua corona imekuwa hapa na sisi kama Gor Mahia hatukuwa hata na funds ya kulipa wachezaji. Tumeng'ang'ana nje na ndani. Hata kucheza mpira ilikuwa ngumu sana. Umeona Kogalo ndio walikuwa threat. Sisi ndio tumekuwa tukididimizwa pale chini. Kuna wakati tulikuwa tunasema mwendo hata kama napiga jaro kiasi gani, lakini hii league tunaenda nayo. Ile kitu imefanyika ni fans tulikuwa tumekosa. Hata nashukuru fans wetu sana. Sisi kulipa wachezaji ilikuwa kwa mfuko yetu fans. Na nakuhakikishia it's not yet over until it will be over. It's not yet over until it's over. We are yet done with the CAF. CAF next season, CAF pia ni yetu. Believe you me, CAF next season, CAF ni yetu.
Haya, labda kidogo tuongelee coach wenu ambaye ni coach McKinstry.
Sikudanganyi.
What can you say about your coach? Mpaka saa hizi amekuja mkashinda na yeye ligi. Unaweza sema nini kuhusu coach wenu?
Okocho ni mzuri na as a leader ndio ukuwe mzuri, fans number one lazima kuwe wazuri, o technical bench lazima wakuwe wazuri, ndio it's about teamwork. Teamwork ile imeonekana ndani ya Gor Mahia haijaonekana kwa hizi club zote. Sisi hatuna ubaguzi na tunajaribu kuchezesha local players and that's the way we are going because tumekuja kuona international players tunawasign but they can't deliver. My dear, I'm telling you, believe you me. Next season utapata miujiza sana. Nasikia kuna timu ingine imekuja hapa pia inajichocha ati iko na fans. Timu inaitwa Shabana. We are with them. Wapende wasipende, Shabana tuna deal nao hapa kwa hapa na tutawashinda mapema.
Okay.
Yes.
Kidogo umeongelea kuhusu mambo na local and international players. Wacha nipeleke kwa shemeji yako ambaye ni FC Leopards. Umeona kwamba kitu ambacho wanapitia saa hizi, coach wao alikuwa na akaenda na kumekuwa na sanction kwamba asipolipwa FC inatolewa kwa ligi. Wewe una feel aje?
Ile kitu inafanyikaga Ni management ya sports zetu za hapa Kenya haiko mzuri vile. Ile kitu hata huyo kocha akienda, tulikuwa tunaomba, unajua ile kitu imefanyikia shemeji yako, unaweza furahia pia kitu kama hiyo isikufanyikie. Ile challenge wamekuwa nayo, wametoa ule kocha, wanatafuta kocha mwingine, lakini wanataka kuweka mshahara yake chini. For what? Ule anakuja hapa, analipiwa house allowance, ako na transport, anapewa gari. Mbona wasichukue pia jamaa hapa pia apate hizo benefits? They can do it.
So una feel kwamba ni vizuri timu zetu zianze kutumia local talent from the coach, the bench na pia pale kwa wachezaji?
Yes, exactly. Exactly. Sababu unajua hata mashemeji zetu, pole kusema, kizungu pia inawachanganya hapo pia kidogo, tunajua. Sasa Sasa hapo wakileta international player, international coach inaleta shida, lakini tunataka at least saa hii mali tuko tuchukue local coach, to deal na local players, itatupeleka mbali, na hizo ndio kitu imecost matimu zingine hapa mingi sana.
Hajaongea poa.
Alafu finances inaturudisha chini. Alafu angalia maviwanja, ati saa hii ndio mtu anazunguka, ati saa hii ndio anatengeneza kiwanja. Hawajua wakujua CAF inakuja surely, lakini all in all, ipo siku, ipo siku.
Swali ya mwisho, wewe kama fan wa Gor Mahia umekuja game na tukiangalia saa hizi ball za high school ziko on. Yes. Bukhungu imejaa, hata huwezi fanya hivi, lakini tukikuja hapa hatujajaa, tumejaribu hatujajaa. Una feel ni nini hatufanyi kama clubs ama mafans?
Kindly my dear, withdraw that statement. Mimi ndio nifike hapa, nimetoka Kakamega. Nimeland na Renegade. Nimefika Jomo na ndio nimekuja hapa. How do you want to say ati Kakamega watu wako? Unajua vile mapato yako iko sio vile yangu iko. Mimi naweza travel na ndege na nikuje hapa nikuje ni attend hii. Kuna wenzetu wameenda pale. Just for instance, just like me. Bit disappointed. Mimi am fan of Agoro, Agoro Sare. Inaitwa Agoro Yenga. Agoisa. That's my school. So nimesupport Agoro mpaka dakika ya mwisho. Ni hali ya ball.
Leo Shande ikawachapa ile.
Jana unajua motisha imerudi chini. Agoro haijafai fika mahali imefika. For the first time Agoro haijafika mahali imefika. Na Agoro saa hii imevunja rekodi. Hata Kisumu Day ingeenda, haingefika mahali Agoro imefika. Alafu unajua fans wetu pia wanatoka huko. Hizo mashule wale wamefuzu wanaenda nini, wako na higa kuona. Hii cup tumekuja tu kuenjoy, kikombe hii ni ya Gor Mahia. Hii kikombe ni charity. Who has the charity?
Okay, sasa Mafans wa Gor Mahia na uambie kitu yako ya mwisho.
It's us. Oh, mafans wetu, ile kitu nawaomba, jitokezeni kwa uwanja. Bila support yenu kama fans, bila motisha yenu, finances iko chini, serikali mnaona vile inayumba yumba na nini. Fans na wa appreciate tu sana. Na wa appreciate tu sana vile mnajikakamua turnout kwa uwanja, na hiyo turnout ndio gate collection.
Kweli.
Unaona? Na pindi wachezaji wakiona yenyewe tumejaza stadium, hiyo motisha, we can do it. Sisi kama Gor Mahia, nawaambia mafans, huenda ukawa siku moja, ipo siku tutaenda kucheza World Cup.
Amen.
Believe me, we can do it.
Mnaweza?
Yes.
Sawa sawa. So
We are the people. Akina nani wamechukua hii kikombe mara mingi kushinda timu zingine? It's only us. Bila Gor Mahia kwa league, hata wao wenyewe wajue. Bila Gor Mahia kwa league hakuna game. Hakuna game. Saa hii angalia ma games zinaenda huko na angalia vile fans wa Gor wako. Tuko divided. Kuna wengine wameenda kuattend kule, kuna wengine wamekuja hapa. We are very much happy. Na hii kitu tunaenda nayo. Yes.
Nashukuru sana na wish all the best kama Gor Mahia fans. Umefanya kitu poa ku travel. Umesema unatoka huko branch yako?
Auka from Transparency, Embakasi, home kwenyewe ni Ochuonyo Pasi, Kauma Massive, Kandiege Base. County ni Homa Bay. Mahali ile serikali ya Bra. Unajua Bra ni uongo, lakini round hii Bra imesema ukweli.
Umesikia game ya Shabana na ya Gor Mahia itapigwa pale pale Homa Bay kwako nyumbani.
Yes.
Sijui hiyo game kama utaenda.
Thank you so much. This will be domestic affairs. Unajua hiyo ni county. Hiyo ni majirani au ni mashemeji. Hiyo itakuwa domestic affairs hata wapeleke wapi.
Mutaenda nao.
Tutaenda nao. Unajua hao watu hawajajua kutravel. Hiyo number one. Means yao ya kutravel hawajanini, lakini tunawaingiza kwa system, wakuje polepole, tutawaonyesha hata njia ya kuchukua basi, njia hata vile wanaweza vuka hapo na feri, hawajajua, tutawa entertain, lakini wajue hapa kuna wenyewe. Yes.
Sawa sawa. Asante sana for your time. Uenda ujibambe game.
Asante.
Okay, asante sana.